The secret, like I said on the intro, every time you ukitoa track in a, well, for lack of a better word, inashikisha.
Manze musema ni Mungu. I think Mungu ameipanga kwangu. God has planted it in me and I thank God. It doesn't happen to anybody.
Yeah.
So mi kwangu kuhappen hivyo, yani I just give glory to God.
Yeah.
Yeah, man.
Right, I want to take you a little bit back because pia kuna watu wako na misconceptions, wanasema, oh, Arrow Bwoy ali grow up Mombasa. Na najua uli grow up Huruma. I know your mother has some Ugandan roots as well. So what made you settle huku Kenya na kufanya muziki huku Kenya?
Yeah. Mi nimezaliwa hapa Huruma, eh? Kuna watu wagetoa Huruma hapa kweli? Wako kweli ama hii ni ungwaro tu? Hapa ni Karen, Lower Karen. Yeah, man, representing. Mi nimezaliwa hapa Huruma. Ni vile pia nimekuwa na roots za UG kiasi, ndio maana najaribu kufuse kiasi ka Kiganda kiasi, lakini mi ni Mkenya. Yeah, man.
Is it difficult to please hizo audiences mbili na kubalance?
At the end of the day ni kujibamba. Mimi nikijibamba, yani when I feel my music, when I'm writing my music na I feel, nikishai feel, haijalishi ni nani kabila gani inasikiza.
Right.
Juu hata ukiangalia ni August tunaenda kufunga show, yani Stadi Mauritius.
Yeah.
Nani anajua Mauritius hapa?
Mauritius.
Huko hata ni wachache sana. Sijui kama hata wanabonga Kiswahili, lakini ni vibe ya muziki.
Yeah.
So music itself is a language. So naweza imba tu kitu yoyote naingia watu, that's it. Yeah, man.
I've always wanted to ask you, by the way, because before ulikuwa unajulikana kama Alikiwa, that was your stage or performing artist name. Then you switched this to Arrow Bwoy. Why did you? Mbona?
Umenichimba. Anyway, so ukisikia jina Alikiwa, Alikiwe na sound kama Alikiba, Alikiwe na sound kama Jakiwa.
Pole.
So nikaona nitachanganya Wakenya sana. Wacha tuingie kama Mshale Boy, yani Arrow Bwoy. Yani tukitoa ngoma ikiingia watu kuwadunga tu, na ikishawadunga kutoka lazima waache na effect fulani.
Yeah.
That's what's up.
All right, and so kuna mziki that you're preparing to do, like I've been asking guys to sasa in the next last half of the year. So what can we, I know you already talked about what's going down in August.
Yeah.
You're going to be in Mauritius, but in terms of music, what are you going to be throwing at us kama Mshale?
Sahi lazima tuende international manze. Wakenya tunaweza. Unaona watu wako hapa yani wanaweza sana.
Yeah.
So Kenya, Wakenya tunaweza.
Mnaweza, mnaweza.
Sema oh. So tunaweza. Na sahi naenda kufocus na international collaborations. Kidogo sahi Wakenya wamenijua kama pia Arrow Bwoy, nimesimama kama brand. So tunataka tu tuwachokoze chokoze huko nje kiasi. Maybe mwaka ikianza next year album tuangushe. So that's what's up.
All right, all right. We're looking forward to that as well. All right, and of course, another last question I'd like to ask you is, kuna interview nilisoma ukiongea about domestic violence, that you witnessed domestic violence when you're growing up.
Yeah.
So how has that impacted your life, and what could you say to anybody who might be going through it sasa hivi?
Ilikuwa ni noma, ilikuwa ni experience mbaya sana cause kuna vile pia Buda alikuwa na sitaisema, so ilikuwa ni image nzuri, na ndio maana mi muziki yangu naimba love. I'll sing about love today, I'll sing about love tomorrow, hata hiyo kesho kutwa. Yani nataka tu ni spread love, tuachane na hizi vitu za vita. Kama uko kwa nyumba, yani sikia tu kama kuna vita, yani kama mpenzi wako ameleta vita, tafuta tu ngoma yote ya love, weka msikize, mtulie. Yeah, cause mimi kenye niliona mamangu kenye alipitia, so singeweza penda yani mtu mwingine apitie. Yeah, man.
All right, all right, all right. So you've heard it here. And of course, make sure you follow Arrow Bwoy pale hivo. Arrow ni Arrow ya Mshale, Boy ni BWOY.
Boy ni ile ya swag.
Yeah, boy. Yeah, boy.
Boy, boy, boy. Yeah, man.
All right, all right, all right. Of course, also, shout out to DJ Umetembea na DJ Mgani leo.
Yeah, DJ Lex kutoka Kaka Empire.
Yeah, yes, sir, yes, sir. Shout out to DJ Lex in the building hapo hivo. Asante sana.
Yeah.
All right, guys, I want you to one more time show your love and make some noise for Arrow Bwoy. Yes, sir. Yes, sir.
Pull up, pull up.